Kila ifikapo tarehe 14 Novemba, dunia huadhimisha siku ya kisukari duniani. Kwa kujali afya wananchi, Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Mambo ya Kale, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki, Mheshimiwa Mahamud Thabit Kombo, akizungumza na waandishi wa habari katika hafla ya kuadhimisha siku ya kisukari duniani katika skuli ya msingi Kiembe Samaki, Mheshimiwa Mahamud ameitaka jamii kuwa na tabia kuchunguza afya zao mara kwa mara, hasa wazee au watu waliopindukia miaka 40.
Kwa hiyo usiseme wazee tu, hata sisi vijana tuwe na mwenendo na tabia ya kwenda kupima afya zetu. Wanasema kwa mwanamume anapofika miaka 40 siku hizi lazima kila mwaka anatakiwa aende. Usijione uko miaka 40 ukajiona kijana bado unadunda, unatakiwa kwenda kupima afya yako. Na hata kama unaweza kabla ya hapo basi ni vyema kwenda. Asante.
Naye mratibu wa wazee jimbo la Kiembe Samaki Bimkasi Mohamed amesema kuwa swala la kutambua afya zetu ni jambo muhimu sana, kwani kila kiumbe hai ana uwezo wa kupata maradhi.
Sisi tunadili na wazee kuanzia miaka 60 kwenda mbele. Sasa mzee wakati mwingine anakuwa hana uwezo wa kusema aende Mnazi Mmoja. Kwa hiyo inavyokuja fursa kama hii kwake yeye anaona ni shufaa. Kwa upande wa vijana tumewapa fursa kidogo kwa sababu aghalabu tunachukulia asilimia 98 wazee ndio wanaugua presha na sukari. Kwa hiyo tumewapa kipaumbele wazee, na kwa upande mwingine tumewapa hivyo kwa sababu vijana tunao uwezo wa kwenda Mnazi Mmoja tukaenda ukatokea kitu labda pahala pengine, lakini wazee wao wanahitaji kupata kitu ndani ya jimbo lao.
Nao washiriki waliohudhuria katika hafla hiyo na kupata vipimo na matibabu ya maradhi ya kisukari walikuwa na haya ya kusema.
Au ilikuwa ni mzuri na tunaomba hii huduma iendelee, na sisi tuna mahitaji maalum, tunaomba serikali pia izidi kutushughulikia.
Vipimo tayari tumeshafanyiwa, tunashukuru, na matokeo tumeyapata hapo kwa hapo. Kwa hivyo tunashukuru sana kutokana na utaratibu ulivyokwenda kwa ujumla. Athari hakuna, naweza kusema kuna ziada tu kwa sababu uzito umekuwa mkubwa, naomba kidogo nipunguze kulingana na urefu wangu na uzito uliopo. Sasa nafikiri swala la msingi ni kwa watu wawe wanakwenda katika taratibu hizi za kupima afya. Wawe na utamaduni wa kupima afya ili waweze kujitambua kipi cha ziada, kipi kinataka kiongezwe. Hilo ndo litakuwa swala la msingi. Na taaluma pengine ya mambo ya afya ingeweza kutolewa kwa uwazi zaidi na vyombo vya habari.
Hamad Bakar, Riyadh TV.